Naam kaka, wasemaje? Umesikia Mungu kwanza, andiko limesema kwa sababu Mungu ni mmoja, sawa? Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, ambaye ni mwanadamu nani? Kristo Yesu, sawa? Mimi nauliza, Mungu anaweza kuwa mwanadamu?
Yesu alifanyika
Nimekuuliza, Mungu anaweza kuwa mwanadamu?
na kujibu. Yesu alifanyika kuwa mwanadamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa mwanadamu na Mungu anaweza kufanyika.
Alifanyika. Alikumbuka tumesema kuna umoja wa uungu. Tumesema kuna umoja wa uungu.
Na nikaomba hilo andiko, hilo andiko nimeomba.
Tukiangalia Wakorintho wa pili 13 mstari wa 14, kuna vile Yesu anasema hapo, anasema neema ya
Yesu anaongea kwa Wakorintho wa pili.
usenukuliwa.
Hiyo maiki badilisha mawe. Oh, iko sawa.
Ni mambo yake anasema hapo kumuhusu, ndio anasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna Mungu, kuna Yesu na kuna Roho Mtakatifu ametajwa hapo.
Ndio. Naam.
Wanafanya au
Hawajaitwa Mungu. Wapi andiko? Kuna Mungu Yesu, Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba.
nimesema Yesu ako ndani ya Mungu na Mungu ako ndani ya Yesu.
Hata wanafunzi wako ndani ya Yesu na wako ndani ya Mungu.
Nisikilize. Na tulipata katika Qur'ani kuwa Yesu ni Roho wa Mungu.
Ndio.
Na tumeenda kutoka mwanzo tumepata Roho wa Mungu alikuwa na tanga tanga.
Haikusema hivyo katika Qur'ani.
Kwa mwanzo
Haikusema hivyo katika Qur'ani.
Qur'ani inasema hivyo.
Mpe huyu asome. Msomaji, soma hilo andiko ile 171.
Yenu,
Msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile aliyo kweli.
Ndio. Aha.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kama kumbe Yesu ni kama roho.
nyingine.
Mpe maiki.
Kumbuka hii tafsiri vile Qur'ani, nisikilize, huo ni unukuu amesoma kama roho, huo ni unukuu.
Si ni wewe ulisoma hiyo Qur'ani tena unaikataa? Kwani unakataa?
Hiyo imenukuliwa amesoma.
Unakataa hiyo na ni Qur'ani.
Sikatai
Kwa hivyo Yesu ni roho kama roho,
Yesu ni Roho wa Mungu.
kama roho.
Yesu ni Roho wa Mungu.
Mpe msomaji, sio roho wa Mungu, ni roho kama roho zingine.
Nasema kulingana na Biblia.
Mpe huyo.
Sisemi, nasema mwanzo tumepata Yesu ni roho.
Kwa hivyo hiyo ni kulingana na Biblia, sio nini?
Kwa Qur'ani ni roho.
Kama roho.
Nikithibitisha kwa Biblia ni Roho wa Mungu.
Mpe huyo maiki. Ustadhi Suleiman.
Wacha mwalimu anakaribishwa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua katika shule kuna categories za watu. Kuna mtu genius, kuna clever, kuna mwingine ataandikiwa good, kuna mwingine ataandikiwa poor, kuna mwingine ataambiwa imbecile. Yaani huyu hata umpikie maji na nyungu haelewi. Ni wale wanasoma miaka 20 darasa moja, unafanya kusukuma ili asije akakuwa na wajukuu ndani ya klasi. Ndugu yetu anajijibu yeye mwenyewe, Yesu ni roho ya, anasema Yesu ni roho ya.
Ya Mungu
Sasa nani amekataa? Kwani wewe ni roho ya shetani? Hebu mpatie.
anataka amani.
Wewe ni roho ya shetani?
Wacha nikuulize kidogo. Swali lijibiwe na swali
Ngoja sikiza. Kwa kabla hiyo, wewe umesema kwamba Yesu ni roho ya nani?
ya Mungu.
Kwani wewe ni roho ya nani?
Mimi ni roho yangu.
Wewe ni Roho?
Niko na roho yangu.
Toa andiko, kuna binadamu ako na roho yake binafsi.
Nawe nionyeshe mahali nasema mimi ni roho wa Mungu.
Wewe ni roho ya nani?
Mimi niko na roho yangu.
Na Yesu ako na roho ya nani?
Na nikiondolewa roho sipo tena. Kwa hivyo mimi ni kile kinanifanya niwe mtu ni roho. Na Mungu amepatia Yesu roho yake.
Takbir. Mungu amempatia Yesu Unajua, sikize, Mungu amempatia Yesu.
roho.
Unajua wa madude hayaelewi. Yaani anajifunga kwa kotini, tena anakuja anasema hapana, sikusema hivyo.
Mwalimu, kuja pole pole.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kuja pole pole.
Sikiza vizuri. Unajua nishawahi kusoma. Nimewahi kusoma. Na niliwahi kusoma, nimewahi kusoma CRE nikiwa Muislamu. Na nikiwa Muislamu niliposoma CRE, nakumbuka mwalimu wangu wa CRE alikuwa anaitwa Kirimi Mmeru. Alikuja akatutolea andiko katika CRE. Yesu anawaambia wanafunzi, endendeni kwa ulimwengu wote, muwafanye wanafunzi kuwa watu wote kuwa wanafunzi. Na mimi nikamtolea andiko katika 15:24 Mathayo, Yesu anawaambia kwamba hamtaimaliza miji yote ya Israeli mpaka ajabu mwana wa Adamu. Huyu mwalimu akawacha chokaa akaelekea zake. Kwa hivyo sijaanza saa hizi. Wewe mwenyewe unajifunga mbele kanda mnazi ya watu ya kwamba Yesu ni roho wa Mungu. Yesu ni roho wa Mungu. U wa Mungu. Hatukatai. Hakuna Muislamu anasema hayo ni makosa. Kila Muislamu anajua Yesu ni roho ya nani?
Kitabu cha
Ngoja kwanza. Kila Muislamu anajua Yesu ni roho ya nani?
Hawajui. Wamejua
Na wewe unajua Yesu ni roho ya nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu anamilikiwa na nani?
Roho ikiingia ndani yako.
We ukisema kwamba hii kiatu ni chako, hiyo kiatu kinamilikiwa na nani?
Kiatu ni changu,
Kwa hivyo hiyo kiatu kinamilikiwa na nani?
kinamilikiwa na mimi.
Kwa hivyo Yesu ni roho ya nani?
Ni roho. Roho ni nini?
Ni roho, ngoja, ni roho ya nani?
Roho ni nini? Huwezi fananisha roho na kiatu.
Sasa mpaka leo nikufundishe roho ni nini?
Roho ni nini? Ambia hao watu roho ni nini?
Roho ni nini?
Bila roho wewe si we.
Wewe ushawahi kuona roho?
Roho haonekani.
Umewahi kuona roho?
Hapana.
Yesu hajawahi kuonekana. Kwa hivyo Yesu si nini?
Alipewa mwili, lakini Biblia inasema nini?
Kwani wewe ulipewa gari?
Biblia inasema nini?
Kwani wewe ulipewa gari? Mpatie huyu. Wewe unaongea kitu gani? Yesu alipewa mwili. Kwani wewe ulipewa gari? Ulipewa chuma? Ama ulipewa mandazi? Hata wewe mwenyewe ulipewa mwili.
Ama ni cyborg.
Ama wewe ni robot?
Labda ni robot.
That is why kuna wakati nishawahi kuandika kitabu nikasema kwamba hakuna katika ulimwengu huu mtu anaitwa Mkristo isipokuwa ni chama cha watu ambao wanajiweka hapo, lakini wao wenyewe wamejihukumu ya kwamba sisi tunaenda motoni. Kwa nini? Ndugu yetu hapa kwa ubinadamu anatueleza kwamba Yesu ni roho ya Mungu, na sisi tunatukatae kwamba Yesu si roho ya Mungu. Kila mtu anajua kwamba Yesu ni roho ya Mungu. Ile kitu tunakataa ni kwamba Yesu si nani? Ama Mungu mfahamisha Mungu.
Anasema ako na swali anataka kuuliza.
Mwenyekiti, huyu jamaa Mungu mfahamisha mada ya leo. Si anajua Yesu si Mungu? Hatujakataa Yesu si roho ya Mungu. Mada ya leo ni kwamba Yesu si nani?
Si Mungu.
Na akatolewa. Hebu mrudie andiko pole pole, Timotheo wa kwanza 2:5. Kidogo pole pole.
Wanasema unakataa na maiki. 2:5. Inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Sikiza vizuri. Kwa sababu Mungu ni mmoja, na kila Muislamu anajua nani? Mungu ni nani?
Ni mmoja.
Na walimwengu wote wanajua Mungu ni nani?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na binadamu, mpatanishi.
Kofi Annan, mpatanishi kati ya Raila na Kibaki ni nani?
Kofi Annan.
Alafu sasa Kofi Annan ndio Raila sasa. Wacha nikuletee namna hiyo.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu Kristo Yesu. Haya, mpatie mic nisije nikaonekana kwamba na mdhulumu.
Una dhuluma, ni dhuluma juu haujakubali tuseme.
Haya. Haya, ongea. Ongea.
Tunaelekea kutamatisha upande wetu tukiwajuza hili kutoka kitabu cha Yohana 17 kuanzia 3.
Haya. 17:3 na uzima wa milele ndio huu.
Yohana 17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tosha. Mimi nimekutukuza duniani, bali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Mimi
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao. Sasa unaitisha maiki. Ulisema, inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Naam. Mpe.
Namalizia nikiwaeleza ndugu zanguni kuwa tangia kuumbwa kwa dunia Yesu alikuwako kabla hajachukua mwili, haja kufanyika mwanadamu ili atuokoe kutokana na dhambi. Ndiye ameambia Mungu Baba, nitukuze. Yesu hawezi akajitukuza. Ndio sababu unasikia alisema hakuna yule ni mtakatifu. Njoo hakupenda kujitukuza mwenyewe, hakupenda kujisifu mwenyewe. Ndiye amemwambia Mungu Baba, nitukuze. Nimemaliza kazi yangu, nitukuze kwa ule utukufu nilokuwa nao nawe tangia kuumbwa kwa dunia. Kumaanisha Yesu alikuwa pale kuumbwa kwa dunia. Ndio Mungu akasema na tuumbeni mwanadamu kwa mfano wetu. Hakusema ni muumbe mwanadamu kwa mfano wangu. Namalizia nikisema hivi kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza 2:22 mpaka 23. Hiyo ndio nafunga nayo.
Kabla hujaendelea, sikiza vizuri kijana, na unitukuze mimi kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya nini? Wewe ushasoma. Sikiza, nitukuze mimi.
Sisemi maneno yangu, ni Biblia vile inasema.
Ninarudia kwa kuokoa muda, ninarudia kwa kuokoa muda.
Nataka usikie
Nitukuze nani? Nani amtukuze Yesu? Mungu. Na sisi hapa tunasemaje?
Sio Mungu akutukuze wewe.
Sisi tunasema Yesu sio Mungu. Ngoja, ngoja, ngoja.
Tumaliza swali.
Dismiss case.
Haya, tumalize.
Anayetukuza Yesu ni nani?
Umekataa
Ngoja kwanza. Anayetukuza Yesu ni nani?
na kujibu. Ndio nakujibu hiyo. Yesu alikuwa Mungu mbeleni, akazaliwa akiwa na mwili.
Nitolee andiko, sikiza vizuri. Usifanye watu wote hapa ni wajinga. Nitolee andiko Yesu mwanzo alikuwa Mungu. Toa andiko.
Ndio Biblia inasema hivi.
Toa andiko Yesu.
Yohana 1 inasema nini?
Toa andiko Yesu mwanzo alikuwa Mungu.
Yohana 1 imesema nini? Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Neno lilikuwa na Mungu. Neno alikuwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Yesu ni neno ambaye ni Mungu mwenyewe. Ndiye amesema
Andiko Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Sikiza vizuri wewe. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akawa Mungu.
Alikuwa Mungu mwenyewe, si ndio?
Ngoja sikiza. Hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Alikuwa Mungu.
Wewe unaweza kusema hapo mwanzo kulikuwako na stuli, naye stuli akawa ngoja sikiza, ngoja kidogo.
Yesu sio stuli. Yesu sio stuli.
Hapo mwanzo kulikuwako na stuli, naye stuli ikawa kwa fundi, naye stuli ikawa fundi. Nani alitengeneza mwingine?
Hii ni Biblia, tuongee mambo ya fundi na stuli.
Nani alitengeneza mwingine?
Unakufuru ukisema stuli na Mungu.
Mpatie huyo. Mpatie huyo.
Namalizia hivi nikisema
Mpatie kwanza huyo, mpatie huyo.
nimalizie langu.
Mpatie huyo kijana. Msomaji,
Mwalimu,
unajua ikiwa hauna lako jambo la kufanya, Kwa hakika ni shida kubwa kabisa. Hebu msomaji nisomee Luka 2:6.
Luka 2:6. Luka 2:6 inasema hivi, 2:6 kitabu cha Luka. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto,
Naam. Tulia kwanza. Huyu ni Mariamu alipokuwa anataka kumzaa Yesu, ambayo ndugu zetu wanamlazimisha akuwe Mungu. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, naye akazaa mtoto, akamfunga nguo za kitoto, akamuita nani?
akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, akamuita Yesu.
Endelea.
Inasema akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni, na katika nchi ile ile
Tulia kidogo. Hebu niulizeni swali. Ni nani anaweza funga milango ili Mungu asiingie ndani? Ni nani anaweza funga? Ni nani mtu anaweza funga milango ili Mungu asiingie ndani?
hakuna
Nasikiza, Mungu wake akakosa nafasi. Mungu wake akakosa nini?
nafasi katika nyumba ya wageni,
Katika nyumba ya wageni. Mungu akakosa nafasi katika nyumba ya wageni. Ikabidi alazwe wapi?
katika holi ya kulia ng'ombe.
Yaani msiba. Waislamu, kabla sijamalizia, yule ambaye anajua aja wa support ndugu zetu Waislamu wangapi wainue mkono juu? Hiyo ukiinua mkono sema takbir. Takbir. Ukiinua mkono hivyo hivyo, inua hivyo hivyo mpaka hapa. Hata kama uko na mawe, njoo weka kitu kidogo kwa ndugu zetu ili wapate petroli. Ama kama kuna mtu ako na petrol station aseme ndugu zetu, sisi tutawawekea mafuta, hamuna haja ya kuombaomba, tutawawekea mafuta. Kila mtu aje aweke atabaruku kidogo, hata kama ni mawe. Haya, bismillah. Hata kama ni mawe, msapoti ndugu zetu ili waweze kupata mafuta ya kuelekea safari zao. Tunataka support. Sisi ni wageni, lakini mimi si mgeni. Kila mtu ndugu yetu anakuja hapo. Mwenyezi Mungu mjalie katika wale ambao watakaopewa na kitabu kwa mkono wa kulia.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo ya majini na binadamu.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampatie watoto wenye kusikiza na kumtii.
Hussein. Amin. Amin.
Haya, kijana yetu naye Mwenyezi Mungu ampatie watoto wazuri, ampatie bibi mwenye kumtii.
Amin.
Naye mzee wetu Mwenyezi Mungu ambarikie, ampatie biashara njema yenye kuinua family.
Amin. Amin.
Haya, ndugu yetu naye hapa Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, ampatie wenye kumtii.
Amin.
Kijana naye pia Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yake na ampatie yale ambao anastahili kupata katika dunia wala akhera.
Amin. Amin.
Nani mwingine? Nani mwingine? Bismillah. Haya, naye kijana namuona hapo, Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuhifadhi Qurani na aweze pia kuhifadhi masomo ya dunia.
Amin.
Haya, kijana pia Mwenyezi Mungu akusaidie na akuokoe na akuondolee macho ya watu na macho ya majini.
Amin. Amin. Amin.
Nani mwingine? Wanawake leteni. Wanawake wanaambiwa watoe sadaka sana. Wanawake leteni ile ambayo ilibakia kwa bili. Wanawake, ili tusindikishe ndugu zetu waweze kupata mahali pa kuelekea. Kwa hivyo Yusuf, nafikiri saa hizi hata hao ndugu zetu hawatalala leo, watakuwa wanafikiria ni sisi ama ni marobot, kwa sababu washasema Yesu alitumwa na Mungu.
Sawa.
Kama alitumwa,
Anasema mwapatie kama dakika 2 hivi.
hawatapewa.
Lazima nitawapatia muda, siwezi kuwadidimiza. Hebu msikize mufti anasema nini hapo. Wapatie mic alafu msikize mufti anakuambia nini hapo. Naam, wakati wenyu dakika hizo.
Hapa kunaye ameniletea 1000. Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki, amuondolee balaa za kaburi na ajalie asimame akiondoka, akisimama kutoka kiama awe katika mkono wa kuume. Semeni amin. Hiyo kutoa si mchezo. Haya, Michael, nafasi yako.
Tunamalizia kutoka kwa waraka wa Yohana 1:2-22 hadi 23. Na kabla tufike hapo, tunaleta tutasema kutoka kwa Yohana 5:18. Tunamalizia na tunashukuru kwa nafasi ile tumepata kujuzana ukweli, na ukweli usemwe, kwa sababu ukweli ndio utatuokoa na utatuweka huru.
Naam. Kabisa.
Namalizia na hii nikielekea kumalizia. Yohana 1, hiyo sio waraka, Yohana 1:18 inasema hivi: hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wowote, ila ni Mungu mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye ambaye amemdhihirisha. Nitarudia, hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wowote, ila ni Mungu mwana pekee. Huyo Mungu mwana pekee ndiye aliyemwona Baba, ambaye ni Yesu, ambaye
Michael, nimefurahi kwa andiko ambayo umesoma. Kumbe hakuna mtu aliyemuona Mungu isipokuwa nani?
Mungu mwana.
Kwa hivyo sasa kuna Mungu Baba na Mungu
Mwana.
Kwa hivyo wewe una imani Mungu saa hii ni wangapi?
Nisikilize nikimalizia, najua maswali yako.
Sasa kama kuna Mungu Baba na Mwana, yani kuna Mungu Baba na Mungu Mtoto.
Nimalizie. Namalizia na hili.
Wakristo mna vituko. Yaani mnakuwa na Mungu Mtoto.
Namalizia na hili.
Huu ndio Ukristo.
Namalizia na Yohana waraka wa Yohana kwanza
Subiri kabla umalizie.
kwangu, alafu niulize swali.
Kabla umalizie, Mike ni wewe uko nayo, ni wewe unamalizia. Mimi hata sitoi andiko. Mimi nauliza kati ya huyu Mungu Baba, Michael, kati ya huyu Mungu Baba na Mungu Toto, nani boss, nani mkuu?
Usifanyie mzaa Mungu.
Sifanyi mzaha.
Usifanyie mzaa kusema toto na baba, usifanyie mzaa Mungu.
Mpe nikuoneshe sio mzaha. Si mzaha.
Wacha niseme alafu nampea nampa. Wacha
Subiri, nitarudi kwako, bado nafasi utapata. Msomaji, mimi ninaposema Mungu Toto na Mungu Baba ni mzaha.
Na mwalimu, sio mzaha.
Twende 14:28 kitabu cha Yohana. Nikuoneshe sina mzaha mimi.
Yohana 14,
Wewe unaleta mzaha. Kusema Mungu kuna Mungu mtoto, hiyo ni mzaha. Alafu kuna Biblia ya Kikuyu inasemaga nikagaciarwo kana ga kahĩĩ. Yaani atazaliwa mtoto kijana. Kikuyu inasema kahĩĩ. Kahĩĩ ni kale bado akajakatwa. Sasa niambie Mungu awe hivyo.
Yohana
14:28.
14:28.
Ndio.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Yesu anasema, mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
nenda zangu tena naja kwenu.
mimi Yesu naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kama mngelinipenda. Kwa nini? Ndio. Ndio. Mpe. Unaona example niliyokuwa nikitoa. Yesu anasema kuna Baba ambaye Baba ni mkuu kuliko nani? Hawatoshani. Mungu ni mkuu kuliko Michael. Ananiangalia
wewe ndio unasema, sio mimi. Wewe ndio unasema. Nimekupa nafasi.
mimi hapa Biblia.
Nasema umalizie vile unasema.
Mpe huyo Mike. 8:14 Yohana. Ni mimi nasema.
8:14 Yohana Mtakatifu 8:14 inasema,
Yohana. Ndio. Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli
Ndio. Ushuhuda wangu. Na Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mpe.
kuliko yeye.
Kwa hivyo Yesu anasema ukweli.
Aliye mkuu ni nani?
Ni Mungu.
Asante. Sasa zungumza.
Na Yesu namalizia, sijamalizia swali langu.
Endelea sasa.
Haya, Yesu alisema hayo akiwa katika mwili kabla hajatukuzwa. Ndiye alimwambia Baba baadaye, nitukuze kwa utukufu tulokuwa nao tangia kuumbwa kwa dunia.
Kwani kuna wakati Yesu hakuwa mwili?
Hapo hakuwa ametukuzwa. Yesu alifanyika mwili ili kutuokoa. Umeuliza?
Mpe huyo maiki. 4:24 Yohana. Sikiliza kitu mzuri.
4:24 Yohana
Kimeenda shule.
4:24.
Yohana.
Inasema 4:24, Mungu ni roho.
Ndio. Ndio. Mpe. Mungu ni nini?
Ni roho.
Inaonekana.
Roho haionekani.
Mpe huyo maiki. Msomaji, tunaifungia hapa.
Mwalimu
Sikiliza kitu imeenda shule.
kabisa.
24 nini? 20 Luka.
Luka 24
23:41. Nishikeni.
23:41,
Nadhani kitu kama hiyo.
kitu kama hicho.
Ehe.
Kisha 41 inasema, kisha akasema Yesu nikumbuke.
Ehe. Ndio. 24.
24 41. Inasema basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, akawaambia, mna chakula chochote hapa?
Ndio. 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 Yesu akawaambia, ndio.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa.
Umeanza ngapi? Hebu anza 36.
41. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo,
Sikiliza hiyo. Walipokuwa katika kusema habari hiyo,
yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia,
Yesu mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, asalamu alaikum, amani iwe kwenu.
amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana,
Wakashtuka wakaogopa sana.
wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Kumbe wanafunzi walidhani leo wanaona roho na wanajua roho haionekani.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Yesu akawaambia, mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Tazameni mikono yangu
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone,
Nishikeni, shikeni muone.
kwa kuwa
Sikilizeni hapo, hiyo ndio point. Yesu anasema ashikashikwe kwa kuwa roho
roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
mpe. Kumbe Yesu alikuwa na mwili na nini? Na mifupa, si ndio? Na Mungu ni nini?
Ni roho.
Kwa hivyo Yesu angekuwa Mungu angekuwa nini? Yesu angekuwa Mungu angekuwa nini?
Na kujibu hapo.
Nijibu.
Wakati mnasema malaika alienda kwa Mariamu akamwambia utampata mwana kupitia roho.
Ndio.
Huyo roho ndiye alifanyika mwana akapata nyama, mifupa, mishipa, damu, akawa kama binadamu, lakini alikuwa ni roho.
Michael, usikuwe muongo msahaulifu. Tumekubaliana roho haifanyi nini?
Kidogo.
Wewe ushavamia sasa, hiyo ni kuvamia.
Naomba. Naomba, naomba, naomba.
Haya, omba.
Haya. Asante, lakini muda wetu umeyoyoma sana.
Subiri kidogo kabla ya ombi yako.
Tafadhali.
Kuna shule nilikuwa nimetumana pale.
Hiyo sura
Subiri kwanza, shikilia mic. Kuna kikao nilikuwa nimetumana pale, nilikuwa nimetumana mufti. Huyu alikuwa ndiye mwenyeji wetu tangu tulipoingia hapa katika mji wa Moyale. Sisi tumeingia mji kwa mlango wake. Huyu amekuwa ni mwenyeji wetu, amekuwa na sisi. Yeye ndiye anajua hata tunakaa wapi. Huyu ndiye anaweza katika Waislamu hapa hata hakuna mtu anajua mahala tunakaa. Hata ukatutafuta hapa huwezi tupata, lakini huyu akitutaka saa yoyote, hata saa 8 ya usiku atatupata, maana ndiye aliyekuwa mwenyeji wetu.